Ninataka niwahakikishie ya kwamba CBC ni gharama kwa mwananchi. Tukiingia madarakani tutapunguza hiyo gharama. Unatuambia nini, Mr. President? I'm a UDA supporter 100%, but mambo ya uongo, kuambia wananchi uongo, hiyo mtaacha. Kama mumesahau penye muliacha manifesto yenu, mtuambie tuwasaidie kuitafuta. Yale yenye mlituambia yakafanya sisi tukawapigia kura ama hii serikali ikaingia uongozini, eh? Mlituambia kwamba CBC ni gharama kwa mwananchi wa kawaida na kuna vile mtafanya mabadiliko hapa na pale kupunguza hii gharama. Jana ile kamati yenye uliteua, hakuna mabadiliko yoyote hiyo kamati imefanya kuhusu CBC, eh? Sasa hivi ukiangalia watoto wetu, ule mzigo wa vitabu wanabebeshwa ni wa kushangaza. Yaani ni wa kushangaza. Mtoto mwenye ako grade 2 sahii akibeba hizo vitabu mpaka afike grade 6 na huo mzigo wa vitabu jamani, eh? In fact watoto wetu wataenda kukuwa na shida ya vifua, wataenda kuumwa na vifua na migongo kwa sababu ya hizo vitabu zenye wanabebeshwa saa hizi, eh? Jamani, 14 subjects for what? Surely 14 subjects for what? Eh? Mr. President, eh? Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki alipunguza subjects zikakuja mpaka subject tano. Hmm? Hii upuzi ya wazungu kutuletea hapa, eh? Kusoma subject nyingi ili hadi wale wazungu wanafocus na subject moja, mbili, tatu, eh? Ndio unapata wale watoto kama ni football wako mbele kutuliko, eh? Kama ni daktari ako na experience ya hali ya juu zaidi kutuliko. Hmm? Hii tabia ya kulazimisha watoto wetu na subject zote mpaka sijui wanasomea Kifaransa, sijui Kifaransa itawasaidia na nini? Surely, eh? Hii kamati imefanya mabadiliko gani sasa? Eh? Mr. President, hii kamati huwa inaenda kwa shule private za kifahari, wanafanya mahojiano huko ama wanatembeanga shule za umma za kawaida zenye ziko vitongoji huko, eh? Mr. President, hata si uamuke siku moja uende barabarani uone mtoto wa maskini, mtoto wa mama mboga vile anabebeshwa vitabu, ule mzigo wa vitabu huyu mtoto anabeba, surely. Hmm? Umetupunguzia nini sasa? Umefanya mabadiliko gani? Hmm? Jamani, ndio maana hata hii budget inapingwa. Hmm? Kwa sababu State House umekataa kupunguza sukari, umekataa kupunguza maziwa yenye mnakunywa chai, eh? Punguza gharama. Kama ni State House, naona kwamba mna double matumizi ya State House, pesa imekuwa doubled. Ofisi ya Deputy President pesa imekuwa doubled. Eh? Kenya ya sahi, Kenya ya sahi. Eh? Mbona usipee hao wabunge au ministers Probox? Watumie Probox. Kwani hiyo sio gari? Hiyo gari haitaenda? Ama wanatuogopa sisi wenye tuliwachagua? Wanatuogopa nini? Eh? Mnawapea magari za kifahari ndio waweze kutimua mbio wakiona mwananchi. Ndio wanafunga vioo mpaka juu tusiwaone. Eh? Mr. President, punguza gharama kwa maminista wote, kwa wabunge wote, hakikisha mishahara imerudi chini, wapatie wote Probox, watembelee Probox. Okay? Yes. Kenya ya sahii mwananchi amechoka, hatuwezi endelea namna hii. Ndio, ninaelewa vile unasema kwamba tujifunge mikanda, uchumi ni mgumu. Uchumi ni mgumu namna gani? Sijui kama ni bei ya majani iko bei ya juu ama ni bei ya maziwa ndio mdouble pesa ya State House. Hmm? Na sisi wananchi, surely Mr. President, hiyo kamati na hayo mapendekezo yenye walileta hapo kuhusu CBC, yani pole sana.